Tanu, hivi wewe ushawahi kufikiria kutoka na mke wa mtu kweli? Mtu ametoa mahari. Ametoa mahari kwa sababu apate starehe, apate burudani, apate faraja ya moyo wake. Lakini mtu yote anakuja kuiharibu faraja yako. Unashindwa kukaa na mkeo, naenda kukaa na mpumbavu tu ambaye hajatoa mahari. Kwani si alikuwepo kipindi chote hichi? Kwa nini sasa yeye asiende kutoa mahari kipindi hicho? Kwa sababu wewe umeoa na yeye sasa ndo anamtaka.
Sawa bwana.
Lifanyie kazi hilo jambo. Mwenyewe utakuja kuniambia. Heshima itarudi na ataachana naye mkeo. Utaishi kwa amani na mkeo. Unakosa amani kukaa na mkeo kwa sababu yake yeye.
Kapela, mbona siku hizi umebadilika sana? Haupo kama zamani. Yaani umebadilika. Sikuelewi una tatizo gani?
Ni kweli, nimebadilika sana. Niko tofauti na zamani. Mimi nina matatizo.
Una matatizo gani?
Yaani mimi network hakuna. Yaani namaanisha jogoo hapandi mtungi.
Jongoo hapandi mtungi?
Ndiyo, mimi sio Kapela wa zamani. Sio Kapela yule ambaye ulikuwa unamjua. Sasa hivi nimebaki Kapela jina tu.
Hiyo hali mimi sitoweza kuivumilia.
Hapana, usifanye hivyo. Haya ni matatizo tu ya muda. Nipo najaribu kujitibia. Nitakaa sawa.
Sasa endelea kujitibia. Utakapokaa sawa utanitafuta.
Kaka, hivi unajua furaha yako ndo furaha yangu na huzuni yako ndo huzuni yangu. Una shida gani? Mbona kama haupo sawa?
Niko sawa. Bwana Kepras, mi nashukuru sana kwa kuja.
Naam, usijali.
Sisi sote ni binadamu. Huwezi kuitwa mkamilifu bila kukosea. Na siku zote usijifanye unajua, kwa sababu wapo wanaojua zaidi yako.
Rafiki yangu, unajua unafumbafumba pale. Hebu funguka basi niweke wazi rafiki yako. Una matatizo gani?
Yaani mimi mnala hausomi. Yaani jogoo hapandi mtungi.
Rafiki yangu Kapela, unajua unachonieleza na jinsi ninavyokufahamu rafiki yangu wa muda mrefu, na hiki unachonieleza hapa mimi kwangu ni kama hadithi. Hii hali imekuanza lini?
Ni muda sasa. Hii sio hadithi. Hili swala limekuwa likiniumiza sana moyoni mwangu. Linanifanya nakosa raha. Naishia kuwa mtu mwenye mawazo tu. Nimejaribu kutumia baadhi ya mitishamba kwa kujitibia, lakini hamna mafanikio yoyote. Wanawake zangu wote wananidharau. Mimi sio Kapela. Mimi sio Kapela yule ambaye nilikuwa nikipita barabarani Watu wote wananinyoshea vidole na kujiona mimi ndo mimi.
Pole sana rafiki yangu,
Haisaidii kitu chochote.
ila hujachelewa bado. Wahenga walisema mficha maradhi mauti humuumbua. Bado hujafika kwenye wakati huo. Huu si wakati wa matanga, usilie. Mimi rafiki yako nitakusaidia.
Tashukuru. Utanisaidiaje?
Kuna mahali hivi mimi na mwanangu mmoja hivi namuelewa sana. Kwa tatizo ulilonalo wewe anaweza kukusaidia.
Itakuwa ni lini sasa?
Tunaweza tukaenda kesho ama kesho kutwa.
Kwa nini tusiende sasa hivi? Kwa sababu muda tunao.
Ni kweli, ila shida ni kwamba yule mtu hatuna ahadi naye na sina hakika kana kwamba tunaweza tukamkuta nyumbani.
Sawa, tunaweza kwenda sasa hivi. Tusipomkuta tutaacha taarifa, na kesho tukienda itakuwa ni rahisi kwa sababu taarifa zetu tuliziacha.
Sawa, kwa kuwa ni tatizo rafiki yangu. Sawa, tunaweza enda.
Basi sawa.
Kama nilivyowaambia, hakuna tiba yoyote ambayo itafanyika kama hatujalijua tatizo. Lakini Bwana Kapela, tatizo lilonalo umelisababisha wewe mwenyewe. Kuna mtu umemkwaza.
Shemeji, shemeji, mbona kama uko sawa?
Hebu niache kidogo.
Sawa.
Mume wangu, za saizi
Unajua kwamba nakupenda sana,
Eh, najua. Kwa nini?
lakini upendo wangu kwako isije ikawa sababu ya mimi kufanya kitu kibaya kwako na kwa watu wengine.
Sijakuelewa, yani unamaanisha nini kusema hivyo?
Achana na Kapela.
Sister, yani katika siku moja wapo na furaha, basi leo na furaha sana yani.
Furaha gani tena kakaangu?
Ya, leo katika nyimbo zangu ambazo naziaminia sana, producer wangu kaniambia kwamba leo hii ataintroduce kwa mara ya kwanza kabisa katika media moja kubwa kubwa sana hapa.
Niimbie kidogo kakaangu na mimi nisikie.
Sawa sawa sister. Napiga goti kwako Baba Mungu wetu wa rehema, nikiwa timamu wa afya, pumzi jakata na hema, uzito wa makosa yangu abebeke hata kwa kontena, kufikirika, kuwaza hata kunena, nilitumia vibaya, binadamu hajakamilika, machozi ya watoto kike sikujali hapotiririka.
Basi inatosha. Unaweza kakaangu.
Asante sana dada.
Mungu atakusaidia, yupo pamoja na wewe.
Amina, amina.
Utatimiza lengo lako.
Hodi hapa.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Kaka yenu nimemkuta.
Hapana, kaka katoka.
Sina muda tena wa kurudi hapa. Kaka yenu akirudi, naomba mumfikishie hizi taarifa. Mwambie achane na mke wangu. Mke wangu mimi sio mtu wa kumchezea. Mimi sichezewi hovyo kwenye himaya yangu. Nampenda sana mke wangu kuliko kitu chochote hapa duniani. Mke wangu ni thamani kubwa sana kwenye maisha yangu. Ni mboni ya pili ya jicho langu. Nikimuona mke wangu kama nimemuona marehemu mama yangu. Kwa hiyo nampenda sana mke wangu. Akirudi kaka yenu mumfikishie hizi taarifa. Sitorudi tena hapa. Nikirudi hapa kuna mambo mawili: machozi au kicheko.
Kaongea maneno mengi sana, lakini pointi kuu ni kwamba wewe unatembea na mke wake.
James, sio kila unayemuona ana ndevu nyingi ukadhani ni ana akili. Wengine ni machizi tu. Mtu katoka kule alikotoka kuja hapa nyumbani kuongea utumbo wake, unamuona yuko sawa huyo?
Hapana kaka, kwamba yeye hana akili timamu, hilo nakataa kaka, isipokuwa ni kwamba mtu anapigania mali yake. Kaka kazungumza maneno mengi sana na kudiriki kusema kwamba mke wake ni mboni ya jicho lake, ni aheri achezewe yeye kuliko mke wake. Kwa nini kaka usiachane tu na mke wake ukatafuta wanawake wengine?
Mtu anadiriki kusema kwamba ni bora achezewe yeye lakini sio mkewe. Ujue huyo mwanaume hajakamilika. Hakuna mwanaume anayeweza kukubali achezewe yeye. Kuhusu kutafuta mwanamke mwingine, mapenzi ni mchezo mchafu sana. Hujui chochote kuhusu mapenzi na hujui ni nini ninakipata kwa yule mwanamke. Labda nikwambie tu, Hakuna yeyote anayeweza kutia mguu kati kati yangu mimi na yule mwanamke. Achana naye.
Kaka, mimi naongea kama mdogo wako, na ukizingatia mimi na mdogo wangu sina, wote tunakutazama wewe kaka, na mimi mdogo wako nipo katika hali hii, ikaja kutokea kakufanyia kitu kibaya, uone kama sisi utatuacha katika mazingira magumu sana kaka.
Kila anayetaka kupambana ni lazima ajione yeye ni mwamba na kutoa vitisho vikali kwa adui yake. Haimaanishi kwamba yeye ni mwamba sana. Mimi ninajua uwepo wenu na ninathamini sana uwepo wenu. Ndio maana kila siku nimekuwa nikipambana kwa ajili yenu. Siwezi nikawaacha kwenye wakati mgumu. Yule vile ni vitisho tu. Yeye akijifanya anajua kukwea minazi, mimi ninajua kukwea nguzo za umeme na siogopi shoti ya aina yoyote ile. Wewe ni msanii mzuri sana. Fanya mazoezi sana, imba sana, siku moja utatoka. Siku zote furaha au amani huletwa na watu wenyewe. Wewe ni mzuri sana. Siwezi kuzuia hisia zangu kwako. Nitajituma, nitapambana ili mradi nisikupoteze, kwa sababu siwezi kukatisha macho yangu kutazama kile alichovutiwa nacho kwa sababu ya vumbi la bajaji. Achana na yule mwanaume, njoo tuishi sote. Nimechoka kula vya kuiba, nataka nile kwa uhuru.
Hata mimi natamani kuishi na wewe mpenzi wangu. Yaani ni ndoto ambayo naiota kila siku. Lakini unatakiwa kujua ndoa sio swala la mchezo. Hebu naomba ujitahidi kuwa mvumilivu. Kiukweli, wewe ni mwanaume ambaye hujawahi kunikosesha furaha kwenye maisha yangu. Yaani kila nikifikiria upendo, mapenzi, mahusiano, na kufikiria wewe na sio mtu mwingine. Hivi unajua nakupenda sana.
Najua hauna furaha nyingi huko unapoishi, kwa sababu tu ameingia kwenye mashindano aliyakuwa hajafanya mazoezi ipasavyo. Hawezi akamaliza dakika 90. Nimefanya mazoezi, nimeingia kwenye ligi na nacheza mpira dakika 90. Siwezi kupoteza namba yangu ichukuliwe na mtu mwingine. Naomba ufanye iwe haraka.
Tusiwe na pupa basi. Ila nakuahidi kitu kimoja tu, naomba uwe mvumilivu.
Nawezaje kukuacha mwanamke mzuri kama wewe? Nitakuwa ni mshamba wa fikra na mawazo pia, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri na upo kwenye plani zangu toka zamani sana. Siwezi
Hivi wewe brother unanitafuta nini?
Unahisi utakuwa na chochote ambacho naweza kukitafuta kwako?
Ndugu yangu, huyu mimi ni mke wangu, Tena ni mke wangu wa ndoa. Thamani ya ndoa naijua mimi. Unavyoleta mke wangu sehemu kama hizi, unamleta mke wangu, unanidhalilisha mimi. Kweli mke wangu ndo akukaa sehemu kama hizi? Naomba uheshimu ndoa yangu. Mimi nimekukosea nini? Mke wangu, kipenzi changu, mboni ya macho yangu, unahisi huyu anakupenda? Huyu angekuwa anakupenda angekuleta sehemu kama hizi eh? Au watu wanaopita hapa, mke wangu wanakuchukuliaje? Mke wangu, mimi nikikuacha wewe, huyu hatakufuata nyumbani kwenu kukuchukua. Umenielewa? Mimi nakupenda kutoka moyoni na ndio maana nimekuoa. Mimi nakupenda mke wangu, usinidhalilishe hivyo. Busara zangu na heshima zinaonekana hakuna chochote mbele ya watu kwa sababu yako. Mimi ndio yako, wewe ni mboni yangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Brother, unanitafuta nini mimi?
Hakuna chochote ulichonikosea. Umejaliwa kipaji cha kuwa mwanafalsafa bora, lakini kuna vitu umenyimwa. Ili utunukiwe tuzo ya ufungaji bora, ni lazima uwe kinara wa magoli. Kitu ambacho hukijui, huyu mwanamke mimi ndo nilianza naye, wewe uliwahi tu kuoa.
Ni kweli mimi mwanafalsafa, tena mwanafalsafa haswa, na ndio maana na hekima na busara nilizokuwa nazo zinanijengea heshima. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Siku zote vitendo hukizi haja maridhawa kuliko maneno. Nampenda sana mke wangu. Kiberiti ulichokishika chunga sana kisije kikakuwasha mwenyewe. Twende nyumbani mke wangu.
Dada, kuhusu hili swala la kaka, mbona kama imekuwa ni fedheha kubwa sana kwetu. Tunafanyaje kumsaidia?
Yaani katika mada sitaki kuzisikia, hiyo ya kaka ni namba moja. Yaani sitaki kuzisikia kwenye masikio yangu. Hebu nipumzisheni. Mbona kaka nimeongea naye sana, nimeshamwelezea kuhusiana na huyo mwanamke wake, lakini bado kamkumbatia. Ni mtu gani yeye asioelezwa akaelewa? Nimegombana hadi na mke wake. Hivi ni mwanaume gani ambaye anamfumania mwanamke wake na anamsamehe, anamfumania, anamsamehe, anamfumania, anamsamehe tena? Hizo hizo ni akili, ni matope. Yaani nishasubiria tu siku malazi atakapomkuta ndo atakapojifunza. Nipumzisheni basi.
Lakini dada, hili swala sio kwake tu, bali ni aibu kwa familia nzima. Inabidi tumsaidie. Dada, nakuomba tafadhali. Basi dada.
Unajua ndugu yangu Tanu, wewe watu wengi wanakuheshimu hapa katika kijiji chetu, kuanzia msikitini mpaka mtaani, lakini wewe anayekuangusha ndugu yangu ni mke wako. Sasa basi, mfano mimi ndo nakuwa wewe, yule mkeo namuolea mke wa pili ili mradi ajifunze.
Kipara, mke wangu mimi nampenda sana, namuonea sana huruma kumwolea mke wa pili. Kuna muda nafika mbali, lakini kuna muda huruma inaniingia kwa mke wangu, na Mke wangu nimemfumania zaidi ya mara 10 na huyu huyu kijana, lakini kila nikiongea na huyu kijana ananidharau sana. Sijajua nimemkosea nini.
Tanu, I hate you. I hate you. Inabidi uwe na akili. Yule ni mkeo, na watoto wa mjini wanasema mke anauma. Kwa nini wewe hakuumi ndugu yangu? Mimi nikwambie kitu kimoja, wewe umesoma sana dini. Kuna kitu kimoja kinaitwa makombe au matalasimu. Unamwandikia yule mkeo kombe moja, anatulia. Akipita njiani aikutana na mwanaume anaona kama gogo au mdoli. Ukiachana na hiyo, kuna kitu kingine kinaitwa mpepea. Hicho unakifunga juu ya mti, kikipiga pwa pwa pwa, anakuwaza wewe tu. I not normal for everybody. I'm love like space.
Sawa ndugu yangu, nashukuru sana. Mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
Congratulations, association, question, formation, junction, endorsement. Kuna kitu chengine nataka nikwambie. Sio unafika nyumbani tena mkeo anakupa vitu vizuri, unaanza kusema oh, nimekutana na kipara akaniambia mke wa pili. No, your boy strong. I not mission for you. Hawezi kuongea kwa mkeo upuzi kama huo. Okay, good everybody, your time to sing. I am people of real time, you are straight. Ila hakikisha real time haishuki. Just do it. I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry.
Ndugu yangu, unajua kuna wakati tunatakiwa tuambizane tu ukweli. Unajua wewe ni mwanaume mwenzangu, lakini tukiacha mwanaume, sisi ni ndugu kwa sababu tupo katika mji mmoja. Believe kuna kitu kimoja ambacho kibaya sana unakifanya na hakipendezi kumfanyia mwanaume mwenzio. Ifike wakati ikome hii tabia ya kwenda kutembea na wanawake za watu. Unajua mtu anapooa mke na kumweka ndani, anatafuta faraja, anatafuta kujenga familia bora isiyokuwa na mgogoro. Lakini wewe unavyoenda kumtafuta mwanamke wa mtu kwenda kutembea naye, hiyo ni kuleta mgogoro katika familia. Hebu jaribu kuacha hivi vitu, inaweza ikaja ikakugharimu baadaye. Mimi nakupa dawa kwa nia njema, kama utadharau, siku inaweza ikaja ikakukuta kitu, alafu ukaja ukalia na kila mtu hapa ukakosa msaada.
Uko sahihi kwa unayoyaongea, lakini ni sahihi kwa upande wako. Hakuna kitu kitamu kama cha kuiba, na haya maneno unayaongea kwa sababu hujawahi kujaribu. Siku ukijaribu hautoacha, ninaapia hautoacha. Mke wa mtu ni mtamu kuliko unavyofikiria. Siwezi nikaacha.
Ni sawa kwa tafsiri yako unavyozungumza, lakini ukumbuke kwamba siku zote sukari inaweza ikawa shubiri, hicho hicho kitamu kinaweza ikawa kichungu. Labda unatakiwa utambue jambo ambalo we hulijui katika maisha yako. Hakuna kitu ambacho kinauma katika maisha ya mwanadamu kama maumivu ya mapenzi. Yaani mapenzi yanauma sana, na hususani umejichanga changa pesa zako, alafu umeenda kulipa mahari sehemu kwa mtoto wa mtu, mwanamke ambaye unahisi huyu ni mwanamke wa ndoto zangu, huyu ni mwanamke ambaye atatengeneza familia yangu. Anakuja tu mtu anakuja anatembea naye. Hicho kitu kinauma sana. Kuna watu wengine wako tayari hata kumtoa mtu roho. Sasa mimi nikwambie tu, Believe, achana na hivi vitu, achana na hili jambo, litakuumiza.
Kwenye hii dunia kila kitu kina mazuri yake na mabaya yake, kina faida zake na hasara zake. Sijui kwa nini umeamua kunifata mimi na kunishauri, lakini kabla ya kunishauri ilipaswa uwashauri kwanza wao.
Wajitahidi kwenye majukumu yao. Mimi majukumu yao ninawasaidia, likumbuke hilo. Na ukiendelea kunifuatafuata, nakwambia tena, ukiendelea kunifuatafuata, mke wako ni mwepesi sana, nitaruka naye.
Hey. Kama kucheza na wanawake, umecheza na wanawake ambao hawajitambui, lakini mimi mke wangu anajitambua, anajiheshimu na anaijua thamani ya ndoa yake. Au wapumbavu wasiojua thamani ya ndoa yao ndio ambao utatembea nao wewe, na siku kama utakuja kutembea na mke wangu. Umeona hili? Hili ni nini?
Hilo si ni jicho.
Mke wangu, mimi najua unajua jinsi gani nakupenda, lakini ile unanionyesha ni fedheha kubwa sana, sio kwangu tu, hata kwa watu walionizunguka. Mke wangu, wewe ni sawa na dhahabu. Dhahabu ikiwa chini ya ardhi inakuwa haina thamani, lakini ikitolewa na kuoshwa vizuri inaonekana thamani yake. Siku zote nakufananishaga na ua nililolichukua nyumbani kwao likiwa dogo. Nimelilea, limekuwa, linapendeza, linamvutia kila mmoja. Lakini nafsi inaniuma, kwa nini ua langu linachezewa na watu wengine? Hao watu wanaokufuata leo, sidhani kama ungekuwa nyumbani kwenu wangekuwa wanakufuata kama wanavyokufuata upo kwangu. Mimi na wewe nimeamua kuanza maisha na wewe. Nakupenda mke wangu. Mapungufu nilikuwa nayo yametokea ndani ya ndoa yetu, lakini tusinyime furaha yetu kwa sababu ya mapungufu niliyokuwa nayo. Usiwe mtumwa wa matendo maovu, mke wangu. Lakini mke wangu, unamfunza nini mdogo wako? Yule anakuwa naye atakuja kuwa na ndoa yake, kwa sababu ni ndoa ni baraka. Lakini akiiga hizi tabia unazozifanya, hatujui atakutana na mwanaume aina gani. Mimi nakupenda sana. Najua unatamani nikupe taraka, lakini mimi taraka sitoi. Nakupenda. Mimi najua tu ni shetani, najua ni ibilisi amekuzidi, lakini mwanamke mvumilivu ndio mwanamke wa haki duniani. Mimi nakupenda. Siwezi kutoa talaka leo mpaka kiama. Nahitaji uwe mke wangu leo mpaka nafsi zetu zitapoonja mauti. Nakupenda mke wangu.
Dada, najifunza mengi kutoka kwako, lakini mengine sipasi kujifunza. Dada, shemeji anakupenda sana, na ndio maana akakwambia ukweli, na siku zote mwanaume anayekwambia ukweli anakupenda. Kumbuka mimi na wewe tulipotoka mpaka hapa tulipofikia. Shemeji ndo baba, shemeji ndo mama. Alikubali kunilea mimi pamoja na wewe. Lakini dada, leo hii umefikia unamsaliti shemeji, unatembea na wanaume wasioeleweka, au unatembea na mwanaume asiyeeleweka. Hata mimi hajawahi kunijali hata siku moja.
Kumbuka tulipotoka dada, na kaa ukijua shemeji anakupenda sana na anaumia kwa sababu yako.
Mdogo wangu, mi naelewa sana, naelewa kuliko unavyofikiria. Unajua, inawezekana kabisa mwanamke kubeba ujauzito wa mwanaume anayempenda na kumbambikizia ujauzito mwanaume asiyempenda. Hiyo inawezekana. Najua kwa sasa huwezi kunielewa, lakini utakapoingia kwenye mahusiano, utakapojikita kwenye mapenzi, ndo utajua namaanisha nini, na hapo ndo utanielewa na utachanganua kwamba haya ninayoyafanya nakosea ama napatia.
Kwani huyu jamaa hata wewe alikufanya nini?
Huyu jamaa kanifanyia kitu kibaya sana katika maisha yangu.
Ndugu yangu, hii ni mara ya tano sana kufumania na mke wangu. Hivi unatafuta kitu gani wewe?
Nisikilize nikwambie, tatizo sio mimi, tatizo ni mwanamke wako. Kaa vizuri na
Ah, pole sana ndugu yangu. Huyu jamaa ambaye anatudharau sana.
Naamini una uwezo mkubwa sana ndugu yangu. Naomba fanya kitu ili iwe funzo katika maisha yake.
Naomba unisaidie mtaalamu.
Upo uwezekano wa kukusaidia, lakini lazima na wewe ujisaidie. Mimi nitakupa dawa, lakini hii dawa ina masharti.
Masharti gani tena?
Hiyo dawa inatakiwa upakwe na mtu ambaye umezaliwa naye, aidha awe mama yako mzazi au ndugu yako wa kike ambaye umezaliwa naye tumbo moja. Mnara ukishasimama, mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kuutumia ni huyo ambaye amekufanyia hiyo dawa.
Kwani hakuna uwezekano wa kunibadilishia dawa? Ni lazima iwe dawa hii tu?
Hapana, hii ndiyo dawa ambayo imebakia tu, hakuna tiba nyingine. Lakini kabla ya yote hayo, unatakiwa kumwomba msamaha yule ambaye umemkosea, kwa sababu hata wewe kufika hapa sasa hivi Anatambua uwepo wako. Kwa hiyo kama mtaweza masharti na dawa kuitumilia, sawa, naweza kuwapeni hata sasa hivi, lakini kama bado mnajifikiria, mkisha kuwa tayari mtanifuata.
Hili swala linanisumbua sana, linaniwia vigumu sana.
Ni bado nawaza?
Unahisi nitaanza kumwambiaje Sina? Unadhani itakuwa ni rahisi kunielewa?
Ndiyo, Sina atakuelewa, ni kwa sababu ni ndugu yake wa damu, na hili jambo atalibeba kwa uzito wa damu. Kamweleze tu, atakuelewa.
Basi sawa, mimi nitajaribu kumwambia, ila ninakuomba jambo moja, kajaribu kuniombea msamaha, kwa sababu wewe huenda ikawa ni rahisi sana kukuelewa, tofauti na mimi. Pengine nikionana naye hasira zake zinaweza zikazidi.
Usijali, mimi yule ni mtu wangu wa karibu sana, nitaenda, ila kwa sasa kwa sababu nimetoka nyumbani asubuhi, sielewi familia yangu inaendeleaje. Niache kwanza niende nyumbani, alafu kisha.
Bwana Kapela. Kapela. Bwana Kapela. Vipi bwana? Mbona umekaa juani mwenyewe? Au wewe ni jadu unakula jua ukamsaidia Hrithik Roshan? Where do you strong my man?
Ndugu yako nina matatizo, yaani mimi ni gari ambayo haina injini, iko juu ya mawe, haina thamani yoyote ile tena.
Kumaanisha nini?
Yaani mimi ni sawa na mkulima ambaye hana jembe, ni sawa na kazi bure.
Sasa Bwana Kapela, naona unanichanganya kwa sababu unaongea kwa mafumbo kama dida wa mchopsi. Funguka, nyoosha maelezo, relax your body, I'm speech. Kipara, kuna hichi na hichi hichi na hichi. I very strong as my friend.
Kipara, mimi jogoo hapandi mtungi, siwezi tena kuifanya kazi yangu ipasavyo, sina thamani tena. Kuna muda mpaka ninaona aibu, naona kama dunia imenitenga sasa. Ninaenda vitani bila silaha, mimi nauawa.
Ivumbi. Sasa Bwana Kapela, hiyo ya hali ambayo jogoo huyo asiyepanda mtungi imekuanza lini? Ukiniambia toka udogoni unanidanganya, kwa sababu tulikuwa tunatoka wote, mimi, wewe, Kina Rich Mavoko, Alikiba, Dudu Baya, Nay wa Mitego pamoja na Chidi Benz. Tulikuwa tunaenda kuoga kule bwawani. Kuna ule muda tulikuwa tunashindana nani anayerusha sana, chui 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 chui. Unanichanganya ndugu yangu.
Mke wa Tanu, na Tanu ndo aloyasababisha yote haya. Kweli nimemkosea, lakini sikupaswa anifanyie hivi.
Kapela, asiyofunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kwa hili swala naweza nikasema Tanu kakosea, pia naweza nikasema na wewe umekosea. Wewe unakosea wapi? Yule ni mke wa Tanu, muda mrefu sana ulikuwa unahangaika naye, japokuwa wewe ndio ulianzaga naye mahusiano, lakini mwanamke akishaolewa sio kwako tena. Lakini wewe hukujali hayo yote. Narudi alipokosea Tanu sasa, ukufanyia hicho kitu ambacho alichokufanyia. Sasa basi, ndugu yangu, mimi nitamtafuta bwana Tanu, nitazungumza naye ili nijue anakusaidia wapi katika hili jambo. Lakini sasa usije ukamwambia mtu yoyote haya aliyokukuta. Mimi ndo niwe mtu wa kwanza na mtu wa mwisho. Unaweza ukamwambia mtu mwingine akawa moyo wake sio kichaka, akaanza kusema kijijini, bwana Kapela jogoo pandi mtungi, dakika za mwisho ukaja kuzalilika. Ndugu yangu, sio, unanielewa?
Sawa, mimi nimekuelewa, ila na wewe pia jitahidi usimwambie mtu yoyote yule.
Mimi sio michongo yangu hiyo, nishachaga madevu haya nianze kufanya umbea, watu wataniita kipala au Fatuma Nyolo. Mimi nikutoe tu hofu kwa hilo ndugu yangu, lakini nitakapoongea na Tanu akikubaliana na hili, na wewe pia nitakuita. Nitakapokuita wewe, ukishamuona Tanu tu unaanza kumwambia hivi, I'm sorry, I'm sorry, I'm so sorry. Tanu atakuelewa, sawa? Sawa basi, nyanyuka juani hapa, kwa sababu huo ugonjwa aliyekupa na unavokaa juani mambo atazidi kusunyaa. Dakika za mwisho anaweza akakupa dawa usipone. Ah, mlembo, njoo tujenge malengo. Naona unaenda kisimani kuchota maji.
Naenda kuchota maji.
Sasa vipi kuhusiana na lile jibu langu? Kila siku unanizungusha kama dawa ya mbu au kama roundabout ya Msamvu. Una nini tanti?
Jibu gani?
Unajua mimi nakupenda sana, na wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu, na wewe ndio unaukosha moyo wangu. Is my heart, I'm love like don't your space. You are for everybody. I think for you.
Kipala, si nishakwambia mimi sikuhitaji. Kuna mtu nampenda.
Wewe unayempenda, ungejua mambo yanaendelea kuhusu yeye katika hichi kijiji. Is not my love. I thought to God. I think.
Kuna nini kwani?
Unamjua Tanu? Tanu amemfanya sana kitu kibaya bwana Kapela. Tanu alienda kwa mganga akafanya vitu vyake. Sasa hivi Kapela minara haisomi, apande juu ya gorofa, juu ya mnazi, juu ya mwembe, hata juu ya mchikichi, kitu kinasoma 2G.
Unamaanisha nini?
Na maanisha jogoo apande mtungi. Kwa hiyo sasa hakuna haja ya wewe ya kuwa na Kapela. Nafasi ya moyo wako ipo kwangu sasa, nikupe vitu vizuri. Ushawahi kupata bolcom?
Inabidi nikahakikishe mwenyewe.
Kuna haja gani ya kwenda kuhakikisha sasa? Nyinyi wabongo ndio maana mnakufa. Unaambiwa huko kuna mabomu, watu wanalipuka wanakufa, unataka ukahakikishe. Utakufa wewe. Wewe. Sasa jibu langu vipi sasa? Hey, use this guy. Sasa ole wako ukamwambia mtu haya alotokea. I swear, I thought to God, I think me for everybody. You are g g g. Just do it.
Kapela, hivi hivi vitu tunavyosikia mtaani ni vya kweli?
Sina budi kukubali ukweli, na haina haja tena ya kuendelea kuficha. Yote unayoyasikia mtaani kuhusu mimi ni kweli, lakini haya tayari yameshapita. Haina maana tena ya mimi kuendelea kuchukiwa. Naomba uwe karibu na mimi kwa sababu watu wote wananitizama kwa jicho baya sana. Tanu anafanya hivi kunikomoa tu, kwa sababu mimi mwanamke wake nilishaachana naye muda mrefu.
Malaya mkubwa, mbwa mpuuzi wewe, unatufanya watu hatuna akili timamu. Wewe umetembea na mke wa Tanu, ndio maana umefanywa hivyo ufanyiwe. Tena najuta kujuana na wewe. Umesababisha mpaka ndoa yangu imevunjika kwa ajili yako. Mshenzi mkubwa wewe. Na ukiniona fanya kama kituo cha polisi, usinisogelee, usinitambue. Kingine, wewe ni sasa na mwanamke mwenzangu, huwezi kunipa kitu chochote. Huna hela, unyumba huna. Wewe ni sasa na bure kwangu.
Eliza.
Koma, koma kuita jina langu, mshenzi.
Mume wangu, unajua urafiki mzuri na kushauriana mambo mema na kukatazana mabaya, lakini kwa wewe ulichokifanya kwa rafiki yako mimi hata sijakipenda kiukweli.
Ni kumshauri vizuri vipi? Ina maana kwamba mimi nimemshauri rafiki yangu vitu vibaya, si ndio? Eh? Sikiliza nikwambie, mimi ushauri ambao nimempa ndugu yangu ni ushauri ambao uko sahihi kabisa. Sina mashaka na ushauri wangu, na hii ni kwa sababu ya msimamo ya ndoa yake na ndoa yangu. Sasa kama ulisikia mimi nimemshauri rafiki yangu, basi kuna mengine ambayo nilimwambia. Tena hayo mengine ukae uyazingatie. Unajua hapo ulipo wewe nimekuwekea tego, tena tego kubwa sana, tego ambalo ukitembea na mwanaume yoyote basi lazima afe. Lazima afe ili akili ikae sawa. Maana nyinyi siku hizi wanawake wa siku hizi yani mmekuwa hamtulii kwenye ndoa zenu. Yaani kidogo tu ukirubuniwa kidogo tu tayari unamsahau mpaka mumeo. Sasa mimi nimemshauri ubaya wapi? Kitu gani kibaya ambacho mimi nimemshauri? Ushauri wangu uko sahihi. Yule jamaa akome, akome kucheza na wake za watu. Na wewe kama utakuwa na mchezo wa kutaka kutoka na watu wengine huko, basi pia na wewe utajua
Hata kama kumbuka pia rafiki yako ana madhaifu yake.
madhaifu gani.
Rafiki yako jogoo anapanda mtungi, muda mwingine jogoo hapandi mtungi. Na mimi rafiki yangu pia ana hisia. Sasa kwa nini asitafute sehemu nyingine ya kujikidhi mahitaji yake?
Kwa hiyo mimi ndugu yangu Jongoa pande mtungi, wewe una ushahidi gani? Kakwambia nani? Au wewe ulienda kumshuhudia? Umeshuhudia wewe? Ulienda kumjaribu, si ndio? Sasa kwa nini unalibeba hilo jambo? Unalibeba jambo kwa mikono miwili na kuanza kumtetea rafiki yako. Ina maana rafiki yako yuko sahihi kwenda kutembea na mwanaume mwingine hali ya kuwa na mume? Nyinyi wanawake mna nini nyinyi? Mna matatizo gani? Yaani wanawake wa siku hizi hamtulii kabisa kwenye ndoa zenu. Yaani changamoto kidogo nyinyi mnazifanya ni kubwa kabisa. Ina maana nyinyi mkikaa mnaanza kusimuliana siri za kwenye ndoa, mnasimuliana siri za ndani. Ina maana kumbe inawezekana kumbe hata mimi na wewe ninavyokuwa na kupelekea moto masaa 5 6 unakuwa unamwambia, si ndio? Na yeye anatafuta mtu aende akapelekewe moto masaa 7 8, si ndio? Kwa nini asirizike na mumewe? Hiyo hiyo siku moja labda Jongo anapanda mtungi, siku moja ipande mtungi. Kwa nini asirizike naye? Hali ya kuwa tulishaambiwa ndoa ni heshima, na heshima zenyewe ndo kama hizi, kulindiana heshima, pia kulindiana siri, siri za ndani. Lakini nyinyi mnakaa tu ngenge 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 ngenge, mnalishana tu ujinga.
Nikwambie kitu cha msingi sana. Ndoa kama ndoa, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji ustahimilivu, ndoa inahitaji siri. Ndio maana tumeambiwa twende tukaishi kwa amani, tukaishi kwa upendo, lakini pia haitoshi, tukaambiwa tuishi kwenye shida na raha kwa pamoja. Hizi ndo shida zenyewe na hizi pia ndo raha zenyewe. Kwa nini sasa ashindwe kumvumilia mumewe mpaka aende kwa mwanaume mwingine? Huo ni upumbavu na ujinga. Na wewe ukiwa nayo hivyo vitu, wewe nenda katembee na wanaume wengine alafu uone. Usiniambie tena hizo habari, sizitaki kuzisikia.
Kipara, karibu.
Nimekaa nyumbani nimepumzika, lakini akili hainipi. Kila nikikaa nikiwaza, we naona bado mambo mazito. Muda mwingine nasema basi ngoja nichukue remote niangalie taarifa habari. Kukuche wapi? Muda hauendi, kaa nimelala na njaa unaambiwa nahesabu kenji. Bum, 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 bum. Nikasema nije kwako nikuletee habari.
Aya, niambie.
Kaka yako Tanu ni mtu mwenye hasira kali. Alichomfanya Kapela sio kitu kizuri. Kusema kweli mimi sijapenda, na hata wanakijiji wote katika hichi kijiji hawajapenda. Kaka yako alienda kwa mtaalamu mganga. Baada ya kwenda kwa mtaalamu, wakakaa na mtaalamu wake, wakapiga chekechu chekechu zake maepe, mtoto akilia mlete. Sasa hivi bwana Kapela minara haipandi hata tujii, yani upati hata upande mlimani, yani namaanisha jogoo hapandi.
Tanu kajua kunikosha. Yaani katika maajabu ndio kwa nasubiri Tanu ayafanye, mojawapo ni hilo. Unajua Kapela kamzalisha sana kakaangu. Yaani kajua kumfezesha kwenye hiki kijiji. Kwa hiyo ningelikuwa mimi ndo Tanu, ningeua kabisa.
Kim, anayekufanyia ubaya haitakiwi kumlipia ubaya. Nichogundua na wewe una roho mbaya kama kaka yako, una roho ya kishetani, mijitu ya motoni. Mbona Matrida mwenzenu ana roho nzuri? Acheni hizo roho, sio nzuri kibinadamu. Sasa sijamaliza kutoa umbea, hicho kituo hicho kama Riverside hapo, watu wanashuka wanaingia hostel ya bwana huyu naniliu naye Kapela akaenda naye kwa mganga. Kufika kwa mganga, mganga amwambia ukitaka upone mambo yako ya infectious association congratulation question, inatakiwa utembee na she is my sister, yani namaanisha dada yake huyo.
Unajua Kipara, kuna wakati ukitaka heshima yako irudi, inabidi ufanye maamuzi magumu ya kustajabisha jamii. Kwa hicho alichokifanya kaka Tanu, mimi namsupport.
Mbona pambe? Ila hii siri nimekupa usije ukamwambia mtu yoyote. Mimi hakuna mtu niliyemwambia na wewe usimwambie mtu, kwa sababu nikisikia sitakuja kukwambia tena umbea. Na hapa
Mwenyewe umeshindwa kukaa nalo, utajaribu kama nitaweza lakini.
Sawa, kwa kuwa mimi nimeutoa huu tena hapa, naenda kupumzika hapa. Hata nikikaa nyumbani mambo yatakuwa vizuri.
Sawa, usingetoboa.
Singetoboa. Sasa ni masiala. Kumbe umbea unakaba, unajua watu hawajui tu, wewe ni umbea unakaba.
Bana Mungu, umenikosha.
Nimekukosha. Naona hiyo night dress, night nini?
Eti dress. Dress bwana, utajizalilisha.
Tuachane nayo ya wazungu. Ya, night dress.
Sawa.
Sawa.
Okota okota basi baadhi ya wewe uniletee tena ukiwa nao. Nisikukabe nitakunyoa.
Sawa, hamna shida.
Umeua kipara.
Mume wangu, kiukweli kitu alichokifanya kaka, mimi sijapendezwa nacho kabisa. Ukiangalia yeye ni mtu wa dini, amekosea sana.
Kitu alichokifanya bwana shemeji anastahili pongezi, kwa sababu itakuwa ni fundisho kwa wanaume wapumbavu na wajinga na wenye tamaa kama za Kapela. Alafu pia sote tumekuwa ni mashahidi kwa aibu aliyoipata kaka yako, na mbona kana kutetea sana au nawe kutongoza ni
Mume wangu, unajua kaka ni mtu wa dini sana. Kitu hiki alichokifanya kimeleta fedheha kwa jamii nzima, pia hata kwetu.
Kaka yako amekosea sana. Laiti ningekuwa mimi ningemuua kabisa, kwa sababu ndio adhabu pekee alikuwa anastahili. Alafu wakati mwingine turudie kunikosesha usingizi wangu kwa kuniambia vitu vya kijinga namna hiyo.
Kwema?
Kwema tu za saizi.
Salama. Vipi, unaelekea wapi?
Ujio huu ulikuwa wako kakaangu. Sasa sijui tunaweza tukaongea au turudi nyumbani kwako.
Aha, niambie. Kuna nini?
Kiukweli nasikitishwa sana na hizi fedheha zinazoendelea hapa kijijini.
Pesa ya gani?
Ni kuhusiana na yule kijana kaka.
Matrida, najua unajua kwamba amenikosea sana na akanifedhehesha sana. Katika vijana walionidhalilisha, yeye ni namba moja. Hiki alichonifanyia siwezi kusamehe.
Kaka, najua kuwa umeumia sana na hali hii ni ngumu sana kusamehe, lakini binadamu tumeumbiwa kusamehe. Hivyo kaka, naomba umsamehe yule kijana.
Unaniheshimu? Rudi nyumbani kamwandalie chakula mumeo.
Kaka.
Matrida, rudi nyumbani kamwandalie chakula mumeo.
Ndugu yangu, usiruhusu moyo wako kusamehe, ili iwe fundisho kwa vijana wengine wote wenye tabia kama hizo.
Ndugu zangu, ili jambo sio dogo. Alipokusafiria huyu jamaa kwenda kufanya hii kazi yake, ndiyo mahali ambako sisi tunapokwenda kujifunzia kazi zetu. Mimi sina msaada wowote wa kukusaidia katika hili, kwa sababu alipokwenda yeye ndiyo chimbuko, lakini ulikwenda kwa mtaalamu mwingine, alikupa maelekezo ya dawa. Basi hata na mimi nakwambia, nenda kafate dawa zile zile alizokuambia mwenzangu.
Lakini kuna kitu nakiona hapa. Alafu sehemu zako za siri zinapungua, eh? Sasa hazitoishia hapo, hizo zitapungua, zitakuwa kama penseli, na mwisho wa siku zitafutika kabisa zote. Yaani namaanisha hautokuwa na jinsia yoyote, hautoeleweka kama wewe ni mwanaume au mwanamke. Nenda katumie dawa ulizoambiwa. Tumia dawa uliyoambiwa, ndiyo itakayokusaidia, lakini sio jambo lingine. Mimi kila nikitazama sioni pa kukusaidia.
Umeelewa? Kapela ndugu yangu, kwanza pole sana kwa yanayoendelea juu yako. Yule mganga wa mwanzo ulioenda, mimi nikajua amekudanganya, kumbe ameongea ukweli. Kwa huyu mganga tuliyotoka namuamini sana kuliko kitu chochote. Yule mganga unavyomuona, mawaziri, viongozi kibao nishawapeleka pale. Kama ushawahi kusikia huyu rais yule naniliu Bush alikujaga Tanzania, alinifuata mimi nikampeleka kwa yule mtaalamu, japokuwa alijifanya alikuja kwa ajili ya mambo ya kiserikali. Sasa basi, cha kufanya ndugu yangu, inabidi ufuate masharti uliyoambiwa, utembee na dada yako ili mradi mambo ya ifenshinash yaende sawa, la sivyo utadhalilika hapa kijijini kwetu. Na wewe ni mwanaume, inabidi uwe na kifua. Ili swala usije kumwambia mtu yoyote yule, maana utajidhalilisha mwenyewe. Mimi nitatunza hii siri na wewe ushindwe kutunza, eti udugu wangu. Mimi nikuombe tu uende ukapumzike, na mimi naenda nyumbani kusleep. Congratulations my board. You understand? Na hii hali unayopitia sijui nakuonaje sasa. Na wewe ndugu yangu ulivyokuwa mgoni, mzee wa piskali katinta. Wewe umemind. Kapela, I'm sorry. I'm sorry. I'm so sorry. Just do it, my friend. How shit my nigga. Goodbye.
Mkubwa sasa hizi
Hivi mwanangu, hizi pombe utaacha lini? Kila kukicha wewe pombe, kila kukicha pombe. Utaacha lini pombe wewe? Utakuja kunilea mimi mamako kweli wewe? Mtoto wenyewe wewe mmoja tu. Unashindwa sana Kapela mwenzio. Ana maendeleo mazuri, hana mambo ya pombe pombe, hana nini eh?
Mama, yaani bora mimi nimekunywa na lewa kila siku kulikoni huyo Kapela ambaye unamzungumzia wewe hapa. Hivi wewe una habari kwamba hapa kuna habari zinatapakaa kwamba Kapela anataka kutembea na dada yake?
Hizi habari ni za kweli au ni hizo pombe zako zimekushia kupanda kichwani?
Mama, mimi sikukuopeta siku moja hata kwamba nimekudanganya. Sikuna. Mama, mimi nakwambia ukweli, yaani Kapela anataka kutembea na dada yake. Na sababu sasa Kapela akatembea na mke wa tano. Alafu tano sasa tena kama kumpa kitu. Akampa kitu kikubwa, akapoteza mawasiliano kabisa. Yani kwa sasa ni wameenda kwa mganga, mganga akamwambia kwamba ukitaka kupona utembee na dada yako. Sasa unaona mtu ana akili kweli, mtu anataka kutembea na dada yake kama sio lazi hizo ni nini? Sasa bora mimi ninaelewa kila siku, mchana nakunywa, usiku nakunywa. Ah, simkere mtu mimi. Kuna mtu mimi namkera hapo? Kuna mtu sasa kumkera mimi ninavyokunywa? Alafu wewe bora mimi yule mwanamke ningemoa mimi yule binamu yangu kuliko nienda akatembea na kaka yake, yaani Kapela atembee na dada yake. Wewe una sawa hiyo, hata mimi inaingia akilini bwana. Ah.
Ah, Kapela.
Sukari ya warembo, handsome wa kijiji. Mbona umekaa mwenyewe huku?
Hivi utaendelea kukaa huku polini mpaka lini?
Utaendelea kukaa huku huku mapolini, shoga yetu.
Ninawaheshimu sana, ni bora muondoke.
Hey! Hey! Eti unatuheshimu, unatuheshimu kwa kipi? Una nini sasa tufanya wewe mwanamke mwenzetu? Hata ukisema tupigane, tunapigana babu wewe.
Anakuja?
Anakuja eh?
Okay, sawa.
Habari?
Nzuri, habari za hapa.
Ah, safi tu.
Vipi, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu. Karibu.
Hapana, pametosha hapa. Usiwe na wasiwasi.
Ah, kwema lakini.
Kwema, japo kidogo. Mimi nimekuja ndugu yako. Huwa tunaonana tu kule mtaani. Leo imebidi kwamba nifike nyumbani kwako, japo ndo mara ya kwanza kufika nyumbani kwako.
Ndio.
Bwana, yametufika makubwa. Unajua jua linachomoza na kuzama, na kuna anayeliwezesha liishi kwa hali hiyo. Kwetu sisi limezama, na anayeweza kutusaidia ni wewe. Rafiki yangu Kapela, najua amekukosea sana, ila
Huyo mtu sitaki hata kumsikia. Mwambie afuate masharti.
masharti. Kapela ni mwanaume mwenzetu. Kwa heshima yangu mimi, tafadhali msamehe sana rafiki yangu.
Ndugu yangu, yule kweli ni mwanaume mwenzetu, lakini hana heshima. Yule amemchezea mke wangu, amefanya kama mpira. Ananiona kama mimi sina akili timamu, lakini mimi najua thamani ya mke wangu. Anamuona mzuri mke wangu kwa sababu anamuona kwa nje, lakini mimi ndo najua uzuri wa mke wangu. Anaona ua linang'aa, limependeza, lakini ua lile mimi ndo nimelifanya liwe vile. Ndo maana leo analiona zuri. Kwa hiyo mwambie Kapela. Kapela ni mpiga ngoma mzuri sana na mwamba ngoma mzuri sana kwenye mashughuli ya watu. Hii ni mpiga ngoma mzuri, lakini shughuli ipo nyumbani kwake. Kwa nini asipige ngoma nyumbani kwake akafurahia sherehe hiyo? Kwake ni sherehe. Kwa hiyo huu mchezo aucheze nyumbani kwake na familia yake, alafu aone mchezo ni mtamu au unauma.
Ngoma imesha toboka tayari, atapigaje tena?
Siwezi kuzungumza chochote, nimekwambia mwambie afate masharti.
Kuna leo na kesho.
Ndugu yangu.
Sawa, haina shida, naomba niondoke.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Mume wangu, nakiri makosa yangu, Najua nimekudhalilisha sana, nimekufedhesha mitaani, lakini yule mwanaume mimi simpendi. Nakupenda wewe. Ni tamaa tu za kimwili zilinipeleka kwake. Nakupenda sana Arsenali wangu.
Astaghfirullah alazim. Unajua hata nikisema nikuchukue nikuweke ndani uendelee kuwa mke wangu, bado huwezi kubadilika. Kumbuka uliniacha ukaenda kuwa na mwanaume mwingine ambaye uliamini yuko sahihi katika maisha yako. Isitoshe umenidhalilisha sana, uliamua kutoa madhaifu yangu ya ndani ukaenda kutangaza nje ya kijiji. Kiukweli siwezi kukusamehe. Isitoshe wewe huwezi kuishi na mtu mwenye madhaifu, na ndio maana uliamua kuniacha na kwenda kuishi na mwanaume mwingine ambaye uliamini kwamba yeye yuko sahihi kwako. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwezi kuwa na wewe tena.
Arsenali kipenzi changu, nakupenda sana. Najua ni tamaa za mwili zimefanya tufike hapa.
Mume wangu, kumbe tuna mgeni hata uniambii?
Ndiyo mke wangu, tuna ugeni. Si unakumbuka nishakwambia kwamba nilishaoa na nikaacha?
Ndiyo nakumbuka.
Basi huyu ndiye mwanamke mwenyewe ambaye nilishaoa na nikaachana naye.
Karibu dada.
Asante.
Unatoka wapi? Alafu kwa nini unalia?
Nimetoka kwa mume wangu Arsenali, nimetoka kumwomba msamaha. Nahitaji tena ndoa yangu. Cha ajabu nimemkuta kashaoa mwanamke mwingine.
Ama kweli wanawake wengine ni wapumbavu sana. Leo hii Hasanali unamwona ni mwanaume bora kwako, wakati ulidai talaka yako kwa mabavu. Umetusumbua sana kwa ajili ya kutaka talaka yako kwa Hasanali. Jana wa watu wamekupa talaka, leo hii eti unamfuata unaitaka ndoa. Hivi wewe si ndio uliyeamini kuwa yule mwanaume mpumbavu ndo anaweza kuwa mwanaume bora kwako? Leo hii hata huyo mpumbavu umemuona na mapungufu, unataka tena kurudi kwa Hasanali. Mdogo wangu, hii dunia inazunguka. Wa kwanza anaweza kuwa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza. Sasa basi, lia lia mpaka uchungu utakapokuisha, utaingia ndani, akili kichwani mwako.
Usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kumbe Zumba usipolewa unakuwa handsome hivyo.
Kwa mimi Firauni. Alafu ukome, umesikia? Yaani ukome kabisa. Eti yo Zumba usipolewa unakuwa mzuri hivyo. Uzuri wichi. Uzuri wea. Eh? Yaani wewe mwanamke kwanza, mwanamke kwamba hauna mbele wala nyuma. Yaani umeshinda kutulia kwenye ndoa yako. Eh? Unahangaika mara kule mara huko mara kule. Umemwacha mmeo, umeenda kutembea na yule mpuuzi mpaka umefukuzwa kwenye ndoa yako. Angalia sasa hivi. Mmeo sasa hivi ameoa na mwanamke mwingine na ametibiwa na sasa hivi yuko fresh kabisa. Wewe unabaki tu unahangaika hangaika tu ovyo hapo. Alafu eti Zumba usipolewa unakuwa mzuri. Mwangalie sura lake kwanza. Alafu wewe, mimi ninavyoona kwamba yule Tanu na yule nani Hasanali sijui ndo wamechangia kumloga ndugu yangu nani Kapela. Yaani 100%. Kwanza yule Tanu kwanza. Na ile mdevu yako tafimu wa beshi ana roho mbaya kishenzi yule jamaa. Alafu simpendi kabisa yani.
Alafu unakuja kuniambia mimi eti Zumba. Unikome kabisa.
Lakini sio kwa ubaya, nimekusifia tu Zumba.
Nani anataka sifa zako? Eh? Alafu isije kupata habari kwamba ile shamba la kule chini siku hiyo kwamba tumeuza, ukataka mimi kunidangia. Sidangiki. Mimi sina hela. Hela zote nimeenda kulelea jana, sina hata hela. Umeelewa? Mwanamke gani mwangalie kwa sura mbaya. Na sasa ukome tena, sio ndio ukiniona mimi napita kwenye njia kama hii, unipishe. Usikae mbele yangu na kuzibwa mibao. Wangemnyweka mizizi ya bangi.
Samahani sana brother. Najua huenda nitakuwa ninakupotezea muda, lakini naomba unisamehe. Nimekuwa nikiruka sarakasi kwenye transformer bila kujua madhara yake. Hii adhabu ulionipa ni kubwa sana, naomba unipunguzie. Yaani mimi kutembea na mama yangu au ndugu yangu wa karibu ni adhabu kubwa sana. Nafikiri jamii itanichukuliaje mimi?
Naona umejua kwamba mimi ndio nimekufanyia hivyo. Ujue wewe ni mwanaume shababi, mwanaume wa kweli, usiona aibu kucheza na wake za watu. Kwako hilo sio jambo kubwa. Labda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwamba ngoma mzuri sana na mpiga ngoma mzuri sana kwenye shughuli za watu, lakini shughuli ipo kwako. Utashindwaje kuipiga ngoma eh? Shughuli ipo kwako, icheze ngoma kwenye uwanja wako.
Uko sahihi kaka, maneno yako yamekamilika sana, lakini ngoma niliyoiwamba mwenyewe hainishindi kucheza. Lakini nitaichezaje nikiwa mtupu?
Ah, futa machozi, acha kulia. Wewe ni mwanaume, huu ni mchezo, sio msiba. Fuata masharti.
Sina. Samahani sana. Mimi ni binadamu, lakini nilijisahau sana. Nikajifanya ninaijua kesho kwa kujiona mimi ni special. Nikadharau binadamu wote bila kujua sisi binadamu Tumeumbwa kwa material ya design moja. Sikujali maumivu ya mtu mwingine, lakini kumbe kila binadamu aliyeumbwa na moyo wa nyama, basi inawezekana kabisa kupata maumivu. Kipindi cha nyuma ulikuwa unasikia makelele, na ilifikia hatua uliwahi kuniuliza, nikakujibu kuwa ni wifi yako. Ni kweli nimekaa na matatizo haya kwa muda mrefu sana, yananitesa sana, yananiumiza sana. Sikuwa na mtu yeyote wa kumwambia kwa sababu niliamini naweza kujitibia na kutakaa sawa. Mimi nina matatizo. Mimi sio Kapela tena yule wa zamani, sio Kapela yule kakaako. Nimebaki tu Kapela jina. Niliamua kujitibia, nikapita huku na kule bila mafanikio yoyote. Aibu ikaanza kunishika, nimeshindwa kukaa nayo hii aibu, ni kubwa sana, nazalilika sana mimi, najiona sio binadamu tena. Nikaamua nitafute msaada. Msaada nikapata, kapelekwa kwa mtaalamu, na baada ya kufika kwa mtaalamu nikafanyiwa matibabu, lakini nikapewa masharti. Masharti haya ni magumu sana, yananiumiza sana, lakini nitafanya nini? Kwa sababu nataka niwe Kapela, yule Kapela wa zamani.
Masharti ya masharti gani? Niambia labda naweza nikakusaidia.
Inaniumiza sana moyo wangu, najuta sana. Mtaalamu alisema ili kuitumia hiyo dawa ni lazima nitembee na mama yangu mzazi au mdogo wangu yoyote wa kike.